Ahbabina alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa station yetu tukufu ya Straight Path Online Dawah, twashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutujalia siku ya leo, siku ya Ijumaa, ambao kwamba tumeweza kukaa ndani ya msikiti wetu huu, msikiti mzuri alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitujalia tukawa nao. Leo tuko hapa tukiwa tumekaa ndani ya huu msikiti alhamdulillah. Nafikiri kwa majina kwanza najua ni Said Juma Bungale, imamu wa msikiti hapa Mukurweini. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa mahala hapa leo tumeweza kukusanyika hapa na Waislamu ambao tumeweza kuswali na wao, na wengi wao ni watu ambao kwamba wameweza kuungana na sisi katika dini ya Uislamu, ambao kwamba ni vijana wa kusilimu na wazee wa kusilimu, na wote wamebeba kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kidogo malengo yetu tunataka kuzungumzia changamoto ambazo kwamba zinatupata, kwa sababu maeneo yetu bado ni maeneo ambayo kwamba hayajakuwa na Uislamu kwa siku nyingi sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni vipi ambavyo kwamba tutaweza kukuza Uislamu katika mahali hapa na kuona ya kwamba tutashare matatizo ambayo kwamba wako nayo wale ndugu zetu ambao kwamba wamefanya kuingia katika Uislamu. Tumeona matatizo ni mengi sana ndani ya majumba. Kijana anasilimu ama mtu anasilimu na anaanzana na matatizo nyumbani kwake. Pengine wengine ni wazee wamesilimu, wakifika waifu hajasilimu, chuki inaanza baina yake yeye na mke wake na watoto, pengine anaonekaniwa amekuja na dini mpya. Kwa hivyo ni vipi ambavyo kwamba tutaweza kushare na yeye, tusaidiane katika yale matatizo yaliyoko katika maboma. Na wengine ni vijana ambao kwamba wanaishi na wanayo yale matatizo katika kule nyumbani. Mfano, mtu ambaye kwamba ameingia katika Uislamu, wakati ule alikuwa anaingia hoteli yoyote na kula, anaingia buchari yoyote na kununua nyama. Lakini wakati ameingia katika Uislamu tayari anataka awe na ule utaratibu wa kwamba lazima ajue ni wapi ipo halali. Tayari ameingia katika mila ambayo kwamba ni mila inatizamia nini? Mambo ya halali. Kwa hivyo tayari lazima tuweze kukaa na kuhakikisha ya kwamba ni vipi ambavyo kwamba tutawajulisha mila ya halali inaanzia wapi na inafikia wapi, kwa sababu bado wako kwa wazazi, na wazazi wengine bado wanaona kula nguruwe ni sawa, wananunua wakileta nyumbani, na wao ni vijana bado wanakula kwa wazazi. Sasa tunaona tukae chini na tupange, huku bado tukiangalia tunaona huku bado ni reserve, vibarua ni vya kuhustle. Ni namna gani ambavyo kwamba wataweza kupata namna ambayo kwamba wataweza kujisimamia wapate ile ambayo kwamba wataweza kununua halali. Lakini tukaona yote hayo hayawezi kupatikaniwa, ni lazima tuwe kitu kimoja kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, shikamananeni nyote na dini ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala msifarikiane. Kwa hivyo tunajaribu kuona ni vipi ambavyo kwamba tutatengeneza umoja wetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa lengine, bali kwa sababu ya kukuza Uislamu. Hayo peke yake ndiyo ambayo kwamba yametuweka hapa, tuone ni namna gani tutaweza kuwasaidia wale ambao kwamba wamesilimu na wana changamoto, na wale ambao kwamba nao pia hawana changamoto, lakini ni vipi ambavyo kwamba watapata elimu. Hii elimu itapatikaniwa vipi? Kwa sababu kijana amesilimu kweli, lakini yeye mwenyewe anabeba majukumu. Lazima aende akalimie, lazima aende akachimbe shimo, lazima aende kwa mjengo. Tujipange ni vipi ambavyo kwamba pamoja na zile kazi zake, lakini vipi ataweza kuatendi darsa kama kawaida na aweze kusoma Uislamu na apatikaniwe msikitini. Kwa hivyo malengo yetu makubwa ni kuzungumzia changamoto ambazo kwamba zinatupata tukiwa hapa, ni vipi ambavyo kwamba tutakuwa tunazitatua kwa pamoja, kwa sababu mtu akiingia katika Uislamu moja kwa moja huyo ni ndugu yetu. Usiku mchana ni ndugu yetu, la kheri la shari ni ndugu yetu.
Tukisema atakuwa Muislamu na arudi awe pamoja na ile jamii, ni lazima tayari atapotea, kama msome alivyosema, fa inna madhibu yaakulu min alghanami alqasiya, hakika mbwa mwitu huwa anavamia yule kondoo mwenye kutembea peke yake peke yake. Kwa hivyo changamoto ni nyingi, kwa sababu tunakaa na jamii ambayo kwamba si jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo tunataka vijana wetu waweze kuelewa Uislamu ili waishi na ili jamii, lakini wakiwa wanajielewa na wanafahamu ya kwamba wao ni Waislamu. Wakiwa wagonjwa wanajua wana ndugu zao Waislamu, wakiwa wanataka kuoa pia wajue wana ndugu zao Waislamu, wajue wao sasa ni jukumu la Waislamu. Kwa hivyo ndio malengo makubwa ambayo tumeweka katika mkutano huu, na tumejaribu inshallah, tunataka tufungue gurupu ambayo kwamba ni ya WhatsApp kwa namna ya kuweza kutatua hizi changamoto ambazo kwamba tunakuwa nazo. Kwa hivyo inshallah, wa ilahuna, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo. Karibuni sana kwenye chaneli yetu ya Straight Path Dawah. Nikiwa leo katika sehemu ya Mukurweini. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza vipi habari za Mukurweini. Alhamdulillah, nimeweza kufika leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe mosi Oktoba mwaka 2021. Mashallah, nimemkuta imamu na kazi yake inapendeza kweli kweli. Na kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, vijana na wazee wa kusilimu leo walikuwa na mkutano kidogo baada ya salatul Jumaa kwa ajili ya kusemezana mawili matatu yatakayowasaidia katika kuendeleza Uislamu wao na maisha yao ya kawaida. Alhamdulillah, ni baadhi ya wale waliosilimu, wengine wameshaondoka, maana tunaambiwa fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardhi. Kwa hivyo alhamdulillah, mjengo unaendelea. Watu wameniuliza, Imam, madrasa vipi na msikiti, mbona mko kimya karibu mwezi mzima? Alhamdulillah, tunashukuru. Hapa hizi ni chuma na hizi chuma zilikuja kwa ajili ya madrasa, na inshallah baadaye tutaweza kuonyesha madrasa yetu pale ilipofikia. Na wale ambao wamekuwa mkinifuatilia, nimekuwa na safari safari za hapa na pale kwa ajili ya dawa, lakini kazi yetu ya ujenzi haikusimama. Alhamdulillah, tunashukuru kwa ndugu zetu wale wanaojitahidi kuhakikisha kwamba kazi hii inaendelea, dawa inaendelea na mengine yanayohusiana na Uislamu yanaendelea. Kwa hivyo huyu ndugu yetu Muhammad Washira, huyu ni nani huyu? Farid. Farid bado kuna bling bling. Faridi amevaa bling bling. Na tuna mwingine na pia kuna bling bling, Yusuf. Yusuf ana marafiki kule Canada wengi sana. Alhamdulillah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, karibuni sana kwenye chaneli yetu na tuweze kuwa pamoja, angalau leo tuweze kuona Mukurweini nini kipya, nini kinachoendelea inshallah.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hivi ndugu zangu Waislamu ama watazamaji wetu watukufu wa channel yetu ya Straight Path, sasa hivi mmeweza kuona kwamba mzigo ambao umeweza kuingia, gari liko hapo ama lori yenyewe ndio hiyo imekuja na mbao. Tunatarajia ni takriban futi kama 3,000 inshallah kwa ajili ya kutengeneza slab, tuweze kukorogea hapo inshallah. Na kwa wale ambao walitaka kujua update ya mambo yanayoendelea, mnaweza kuona kwamba hii ndio ilikuwa sehemu ya mchanga na mjengo umeendelea vizuri mashallah, lakini mchanga umeweza kuisha na tuko na kokoto kiasi mashallah, alhamdulillah, lakini tunahitaji mchanga. Nafikiri unaweza kuona kwamba mchanga wetu umeisha, kokoto tuko na kiasi kule upande wa mbele wa msikiti, na chuma mmeweza kuziona vile vile. Hii ni miti, ni baadhi ya miti ambayo itakayotumika kwa ajili ya kusupport hizo mbao kutengeneza hiyo slab inshallah. Kwa hivyo hii ndo madrasa yetu. Alhamdulillah, kazi ilikuwa inaendelea, ni vile tu tulikuwa hatuweki sana nini kinachoendelea, lakini updates ni kama hivyo ambavyo mmeweza kujionea inshallah. Hili ni darasa na vile vile kuna lingine upande ule, na itakuwa ni ghorofa ama itakuwa na first floor maybe na second floor kuendelea hivyo inshallah. Kwa hivyo hapa tuliweza kukaa chini sana kwenye kuandaa foundation ama msingi. Msingi lazima unachukua muda na gharama za hali ya juu, kutokana kwamba lazima jengo liwe madhubuti kabisa, na alhamdulillah mambo yanaenda vizuri. Yote haya ni kutokana na juhudi za Waislamu kupitia kundi la dawa la Straight Path Dawah ama Straight Path Association. Alhamdulillah, kazi inaendelea vizuri ndugu zangu watazamaji. Baada ya mizunguko ya hapa na pale, nimeweza kurudi hapa ili tuweze kuona nini kinachoendelea. Alhamdulillah, nilimwacha Sheikh Yusuf na kazi ilikuwa inaendelea vizuri, ila kwa sasa yeye hayupo hapa kwa kuwa amekwenda kuweza kushughulikia baadhi ya mambo yake nyumbani. Alhamdulillah, mbao ndizo hizi na tutaweza kuzipima inshallah. Namuona imamu hapo yuko kazi, imamu wao yuko kazi kabisa hapo. Alhamdulillah. Eneo hili inshallah litakuwa ni kwa ajili ya ngazi za kupanda juu na kupanda tena inshallah kuelekea juu huku. Kwa hivyo hapa kutakuwa na staircase inshallah. Nafikiri tumeona kule upande wa nje. Hapa kuna madrasa ama darasa la kwanza ni kubwa alhamdulillah, ni pakubwa vizuri. Nafikiri mnaweza kupaona vizuri kutokana kwamba jua ni kali, lakini unapaona vizuri hapo. Na vile vile kuna darasa lingine hapa, darasa kubwa mashallah. Na hiyo ngazi tukipanda juu pia tunatarajia kutakuwa pia na maofisi, kutakuwa na madarasa mengine juu, na Mwenyezi Mungu akijalia, kama tukiendelea juu zaidi, tutakuwa na sehemu ya watoto kulala ama ya wanafunzi. Kutakuwa na vitanda, sehemu ya watu kuja kulala wakiendelea na masomo yao. Maana hapa tunataka inshallah, tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kwamba ni center, watu wengi watakuja kujifunza Uislamu, na kama mtu atakuwa ametoka mbali anaweza akaishi hapa kwa muda hata wa miezi 6 kwa ajili ya kujifunza dini. Hatutaki yatokee kama yale ambayo tunayaona sehemu zingine, watu hawataki kusoma dini, mwisho wa siku wanadhalilika kwa kwenda kutafuta mambo ama kutatuliwa matatizo sehemu ambazo hazifai. Inshallah hapa tunataka watu wapate dini vizuri, watu wasome Uislamu, wauelewe Uislamu, Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ndugu mpenzi mtazamaji, watukufu wa Islamu, hapa inatakiwa tushikane. Ndugu zetu wamechangia mpaka hapo, na ni vizuri hizi thawabu tuweze kugawana thawabu insha Allah, na Mwenyezi Mungu atatulipa. Kwa hivyo tushirikiane, ule mwenye anacho kidogo kikubwa, sote tushirikiane kwa hali na mali, ili tuweze kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika kwa haraka na kwa njia nzuri, ili tuweze kuendelea na program zingine za dawa. Kwa hivyo alhamdulillah, kazi ni kama hivyo mnavyoiona, mambo yanaenda vizuri, lakini kama tulivyoeleza ama nilivyoeleza hapo nje, mchanga umeisha, tuko na kokoto kiasi na bado tuna gharama zingine kama vile kulipa mafundi. Kwa hivyo gharama ni nyingi, na alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda hatua kwa hatua, pole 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 pole. Tumetoka kule msikitini tukaja huku kwa nyumba ya imamu, leo tunajenga madarasa, na yote tunashukuru Mwenyezi Mungu ameyafanya kuwa wepesi, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu afanikishe jambo hili inshallah, ili watu wetu wapate kusoma elimu ya dini inshallah.
Mkwe wako mjui? Simjui. Baba Aisha. Sasa wewe ni mkwe wangu. Kila mtu wote ati ni wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji wa chaneli yetu tukufu ya Straight Path, kwanza tunawashukuru kwa kuendelea na sisi na kuwa na sisi mpaka pale mahali ambapo kwamba tumefikia. Ama kwa hakika kwa muda wote ule ambao kwamba nilikuwa director wetu hayupo, mimi imamu ndio nilikuwa niko katika mjengo huu nikiwa pamoja na mzee Yusufu ambaye kwa sasa hivi hayupo, lakini mimi ndio ambaye nilikuwa hapa kwenye mjengo huu, maana mimi ni imamu. Kuondoka kwangu ni ngumu, bali mimi ndio mshikilizi katika maeneo haya. Alhamdulillah, tuliendelea na huu mjengo kuanzia chini na mpaka saa hizi umefika mahali kwa kukorogewa. Hapo ndio ulikuwa umesimamia, lakini kuanzia jana tukaanza kupokea chuma ambazo kwamba ziko mbele yetu pale, na leo tumeweza kupokea mbao ambazo kwamba mnaziona zinaweza kupangwa hapa za kuweza kutandika hapo juu ili tuweze kukorogea na tuendelee na mjengo wa juu ambao utakuwa ni mjengo wa ofisi na nyumba zingine za kulala inshallah. Kwa hivyo tunashukuru wapenzi wasikilizaji, hivi sasa kile ambacho kwamba kimebakia ni mchanga ndio ambao hatuna kwa sasa, labda na ile mapeni ambayo kwamba ni mafundi ambao kwamba watakuwa wakiendelea na mjengo huu. Kwa hivyo ndicho ambacho kwamba kimebakia, lakini alhamdulillah tunashukuru Allah kwa pale ambapo kwamba tumefikia, tumeweza kung'ang'ana kwa hali yoyote na mafundi wetu nao wakaweza kung'ang'ana mpaka pale ambapo kwamba tumeweza kufikia. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia neema ambayo kwamba haina wengi. Tumepata mjengo ambao kwamba ni kwa ajili ya Allah. Nyote ambao kwamba tumekuwa pamoja na nyinyi mpaka tukaweza kulifanikisha jambo hili, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia naye aweze kuwajalia yalo mazito kwenu, Mwenyezi Mungu ayarahisishe kama alivyosema, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Penye uzito Mwenyezi Mungu tunamuomba awawekee wepesi wale ambao kwa Maradhi, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao, na wale wenye maksad aina tofauti tofauti Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao inshallah. Kwa hivyo inshallah tukiwa hapa katika maeneo haya, ni maeneo ambayo malengo yake makubwa ni ya kuenua juu Uislamu, ni ya kuenua juu Uislamu, pamoja na kuwa ni mahali panaitwa Maganjo. Maganjo ni mahali ambapo si tauni vile, na hatuwezi tukasema ni msituni vile pia, si town na si msituni, ni mahali ambapo kwamba pako kadri ya haja na kiasi cha haja. Lakini katika Uislamu popote ambapo kwamba unaingia huwa panakuwa na nuru, kama tunavyojua ya kwamba Uislamu wenyewe ni nuru. Allah subhanahu wa ta'ala nuru, Muhammad nuru, Qur'ani nuru. Kwa hivyo alhamdulillah, vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameingiza Uislamu mahali hapa, tuna imani ya kwamba itakuwa ni nuru yenye kuangaza. Tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala vile ametujalia kuweza kuyapata majengo haya, na tunaomba yaishe, kwa sababu kama mnavyoona wengi tulionao hapa wameweza kujiunga na sisi katika dini hii ya Uislamu, na tunataka tuwape elimu wawe wamesoma, ili wao ndio iwe sababu ya kuweza kujaa Waislamu katika maeneo haya na inshallah na maeneo mengine yote katika Kenya. Kwa hivyo inshallah tushukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kupanga mbao hapa. Kama mnavyoona Sheikh wangu Sheikh Ramadhani Kuria ako kwa kazi pale, jasho linamwagika alhamdulillah. Haya yote anatafuta thawabu zake, maana anajua baada ya hapa kuna mahali anaenda, na hapo mahali ambapo anaenda moja kwa moja kunahitaji amali. Kwa hivyo badala ya amali ya kukusanya, kutembea, kuona namna gani patajengwa, yeye pia ameamua kutumia. Maana tuliambiwa bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali na kwa nafsi. Ameamua pia nafikiri nafsi kujitolelea hata kwa nguvu kuhakikisha kwamba jambo hili linaweza kufanikiwa inshallah. Kwa hivyo wapenzi wasikilizaji, karibuni sana, na tunaomba vile vile tuwe pamoja kama tulivyowaelezea ya kwamba hivi sasa umebaki mchanga, na kawaida tukishapata mchanga mjengo huu huwa unaenda kama risasi, unaenda mbio, na tunataka uende mbio, tuhakikishe ya kwamba inshallah kufikia labda kwenye mwaka ujao tuwe tayari tunaanza kusajili wale ambao kwamba ni wenye kusoma mahali hapa. Kwa hivyo inshallah, wa ila huna antahi wa aqul assalamu alaikum wal afwa minkum.